Unatengeneza pesa ya bure. Ndio uzuri wa account tatu, multiple accounts. Sawa. Sasa hichi kitu hakijaishia hapa. Hawa watu walioingia wawili wawili huku kwa chini ya akaunti ya pili na ya tatu, nao itabidi tufanye nao kazi waweze kupata watu wawili kila mtu chini yake. Kwa nao watata wawili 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 kama kawaida. Akaunti ya pili bado haijatengeneza pesa, itatengenesha katikati, itachukua mtu mmoja wa kushoto, mtu mmoja wa kulia, unalipwa shilingi ngapi? 60,000, kushoto na kulia 60,000. Hii 120,000 ndio kwenye akaunti yako ya pili. Akaunti ya tatu nao bado haijatengeneza pesa, itachukua kushoto na kulia 60,000, kushoto na kulia 60,000. Jumla 120,000 ndio kwenye akaunti ya tatu. Haya, tuangalia master account yako hiyo ya kwanza ya blue. Na bado haijatengeneza pesa, itafanyaje? Huku ni kushoto, huku ni kulia. Kwa hiyo itaanza kutengeneza pesa kushoto na kulia 60,000, kushoto na kulia 60,000, kushoto na kulia 60,000, kushoto na kulia 60,000. Hii jumla 240,000 inakuja kwako kwenye akaunti yako ya tatu ya kwanza. Ndio uzuri wa akaunti tatu, na hichi kitu kitaendelea milele. Sawa. Sasa ukiwa na akaunti tatu kwa siku, kama ukitengeneza pair 16, ukifanya 16 mara 60,000 mara tatu kwa siku unapata 2,880,000. Labda unaweza kuniuliza kwa nini nimefanya 16 mara laki mara 60,000, kwamba kwa siku kampuni imekulimit kutengeneza pair 16. Kwa kufanya 16 mara 60,000 ambayo ni pesa unalipa kwa kila pair mara tatu, kwa sababu na akaunti tatu, unaweza kwa siku kutengeneza hadi 2,880,000 ya Kitanzania. Je, kwa wiki kama ina timu yako kila siku unatengeneza pair 16 na una akaunti tatu, unaweza kutengeneza shilingi ngapi? Ni 20,160,000. Je, kwa mwezi unaweza kutengeneza hadi 86,400,000 ya Kitanzania. Sasa angalia hapa, mtaji umeanza na 1,500,000, lakini mwisho wa siku kwa siku tunaweza kutengeneza hadi 2,800,000, kwa mwezi hadi 86,400,000. Faida ni kubwa kuliko mtaji. Sawa. Je, ukiamua kuingia na akaunti saba inakuwaje? Ukiamua kuingia na akaunti saba inakuwa kama hivi, na inagharimu mtaji wa shilingi 3.5 milioni au 3,500,000. Kwamba kila akaunti ni shilingi 500,000. Kwa hiyo utaanza na akaunti yako ya kwanza ndio ya blue, akaunti ya pili, ya tatu, ya nne, tano, sita na saba, zote kwa jina lako hilo hilo, na zitakuwa kwenye mfumo kama huu hapo. Baada ya hapo, kabla hujaingiza mtu, zitajibalance kama unavyoona, utalipwa 35 35 kama kawaida na 60,000 kama kawaida. Siku hiyo utarudisha takriban shilingi 510,000 hapo hapo. Baada ya hapo, kinachofuata ni kwamba akaunti ya kwanza, ya pili na ya tatu zitakuwa ni autopilot, hazifanyi kazi bali zitatengeneza pesa ya bure. Kwa hiyo unazofanya kazi ni akaunti ya 4, 5 na 6 na 7. Kwenye akaunti ya 4 utaleta watu wako wawili, akaunti ya 5 watu wawili, ya 6 watu wawili, ya 7 watu wawili. Baada ya hapo utalipa kwa kawaida shilingi 35 35 35 ya kuwashirikisha. Baada ya hapo utachukua kushoto na kulia 60,000 nenda kwenye akaunti ya 4, 60,000 akaunti ya 5, 60,000 akaunti ya 6, 60,000 akaunti ya 7. Kwa hiyo jumla 130,000 akaunti ya 4, 130,000 akaunti ya 5, 130,000 akaunti ya 6, 130,000 akaunti ya 7. Haya, baada ya hapo akaunti ya pili na ya tatu bado zitatengeneza pesa, nazo zitatengeneza pesa. Kwa akaunti ya pili inatengenezaje pesa? Utachukua kushoto na kulia 60,000, kushoto na kulia 60,000. Kwa jumla 120,000 inaenda kwenye akaunti ya pili. Akaunti ya tatu nayo itatengeneza pesa, kushoto na kulia 60,000, kushoto na kulia 60,000. Jumla 120,000 inaenda kwenye akaunti ya tatu. Haya, tuangalie master account ya kwanza ya blue. Bado haijatengeneza pesa. Itatengenezaje pesa? Itachukua kushoto na kulia kama kawaida, utalipwa 60,000. Kwa hiyo itaanza kushoto na kulia 60,000, kushoto na kulia 60,000, kushoto na kulia 60,000, kushoto na kulia 60,000. Kwa hiyo jumla 240,000 itakuja kwenye akaunti yako ya kwanza. Kwa hiyo jumla ukiwa na akaunti saba, ukitaka kumaximize utengeneze hela nyingi kuliko watu wote katika kampuni, inabidi utengeneze pair 16 wewe na timu yako. Kwa hiyo inabidi ufanye 16 mara 60,000 mara 7, kwa sababu na akaunti saba ina uwezo kampuni ya Alliance kulipa 6,720,000 kwa siku. Kwa wiki kama ukitengeneza na timu yako kila siku pair 16, inamaanisha unaweza kutengeneza hadi 47,040,000 ya Kitanzania. Kwa mwezi unaweza kutengeneza hadi 188,160,000 ya Kitanzania. Kama kila siku na timu yako unatengeneza pair ngapi? 16. Kumbuka katika biashara ya Alliance it's all about teamwork. Tuko sawa? Kwamba ukianza biashara tutaenda kushika mkono na kuhakikisha na wewe unaenda kufanikiwa. Sawa? Sasa kwa mtu ambaye anapenda mafanikio huwa anaenda kufanya planning. Hii ni one year scenario kwa yule mtu mwenye ambaye yuko very busy, ambaye ana shughuli zake nyingi, labda ni mtu ambaye ni slow, mambo yake anafanya taratibu, au ni mtu mvivu. Tukubaliana duniani kuna watu wavivu. Kwa hiyo hii ni scenario kwa ajili ya watu wenye hizo tabia tatu: busy, slow na mvivu. Kwamba hii scenario inakuwaje? Kama umeingia na akaunti moja kwa shilingi 500,000, inachotakiwa ni kwamba mwezi wako wa kwanza lazima uingize watu wawili. Mwezi unaofuata unabidi uingize tena watu wawili na watu waingize na wao wawili. Kwa hiyo itaendelea kila mwezi unabidi uingize watu wawili, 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 wawili mpaka umalize miezi 12. Sasa hapa nataka nikuonyeshe kwamba ukifanya kwa mwaka mmoja hii biashara na kila mwezi unaingiza watu wawili, mwisho wa mwaka au baada ya miezi 12, kwanza utakuwa na timu ya watu zaidi ya 8,000 kwenye biashara yako, lakini kampuni ya Alliance itakuwa ishakulipa 122,820,000 kwa mtaji wa shilingi 500,000 tu kwa mwaka unaweza kutengeneza hiyo pesa. Sijui unaona hapo faida ni kubwa kuliko mtaji. Je, ukiamua kwanza na akaunti tatu inakuwaje? Ukiamua kwanza na akaunti tatu kwa mtaji wa 1,500,000, kila mwezi unaingiza watu wawili tu, Baada ya miezi 12 kampuni ya Alliance itakwisha kulipa milioni 368,460,000 ya Kitanzania. Bado tunaweza tukaona kwamba faida ni kubwa kuliko mtaji. Je, ukiamua kuingia na akaunti 7 kwa mtaji wa milioni 3,500,000 na kila mwezi unaingiza watu wawili, kampuni ya Alliance itakwisha kulipa shilingi milioni 859,740,000 ya Kitanzania. Sawa. Kampuni ikasema hivi, kama hichi kipato na kile baada ya haja kuchosheleza, basi kuna kipato kingine kinaitwa Unilevel bonus. Hichi ni kipato ambacho unatengeneza pesa kutokana na mauzo ya bidhaa kutokana na timu yako. Sasa tuchukulie mfano kwamba ndio umeanza biashara ndio uko hapo, ukashikisha watu wako kwanza biashara ndio hapo watano hapo chini. Kwamba hawa tunawashikisha hii biashara ndio kinaitwa kizazi cha kwanza. Sasa hawa watu wa kizazi cha kwanza wanapoenda kule ofisini kuchukua mzigo, wewe utalipwa 10% ya pesa ambayo unachukuliwa kununulia mzigo. Kwa mfano mtu aliyechukua mzigo wa 100,000 utalipwa 10% ya 100,000 ambayo ni shilingi 10,000 inakuja kwako. Sawa. Sasa wale watu wa watu wako, yaani maanisha wale watu ambao wako chini ya hapa ni kizazi cha pili mpaka kizazi cha tano. Chochote hawa watu ambao wanaenda ofisini kuchukua mzigo, utalipwa 5% ya pesa yao wanaochukulia mzigo kule ofisini. Tunza hadi milioni 1 kwa mwezi. Na hichi ni kipato ambacho unalipwa kwa mwezi. Tuko sawa? Sasa kampuni ikagundua kwamba binadamu tunapenda kujisikia watu special, important, VIP. Na huko kuna vyeo, kuna kipato cha stair step bonus, hichi ni kipato cha vyeo. Kwamba ukianza biashara unakuwa ni distributor, unakuwa na 0% kama unavyoona. Na uzuri wa hii biashara katika vyeo vyake kuna special features nitaziongelea hapo mbeleni kidogo. Lakini ngazi ya kwanza ni hiyo silver executive, ngazi ya pili ni hiyo gold executive, ngazi ya tatu ni hiyo global ambassador. Sasa special features za kupanda vyeo inakuwaje? Kwamba vigezo ndio hivyo hapo. Kigezo cha kwanza katika hii biashara kupanda vyeo hakuna muda maalum. Huku hujabanwa sijui miezi miwili, sijui mwezi mmoja kupanda vyeo. Utapanda vyeo kwa utashi wako. Unataka kuwa silver executive baada ya wiki ni juu yako. Tutakuonyesha mfumo wa kuwa silver executive. Hakuna time bound, haujapangiwa muda maalum wa kupanda vyeo. Lakini kitu kingine kizuri tutasema hivi, hakuna kurudi nyuma. Huku hamna kufutiwa point. Tuseme labda umeanza biashara mwezi wako wa kwanza kufanya point 1, mwezi unaofuata 0, mwezi unaofuata 3, mwezi unaofuata 6, kampuni itasikiliza point, itajumlisha 1 jumlisha 3 ni 4, jumlisha 6 ni 10. Unapofikisha point 10 unakuwa ni silver executive. Ukifikisha point 100 unakuwa gold executive. Ukifikisha point 1000 unakuwa global ambassador. Kwa hiyo hamna kufutiwa point. Ndio uzuri, ndio kigezo kingine kizuri katika kampuni yetu ya Alliance Motion Global. Faida nyingine huko tunasema hamna kushushwa cheo, no demotion, hamna kutumbuliwa. Kwa hiyo ukiwa ni global ambassador ni milele ni global ambassador. Hamna kushushwa cheo. Faida nyingine ya nne ni kwamba huko hamna kupitana. Sasa hii hamna kupitana nitaenda kunielewa vizuri katika kipato kinachofuata. Sasa kwa mfano hapo mkoa silver executive utaongezewa 10% ya sales volume kutokana na timu yako. Extra money from your team. Ukiwa gold executive ni 20%, ukiwa global ambassador ni 30%. Pia kuna cheo cha Ruby Global Ambassador na Diamond Global Ambassador. Kipato kingine cha sita kinaitwa ni kipato cha kifalme. Hichi kinaitwa royalty income. Inakuwaje? Kwa mfano umeanza biashara kufanya kwa muda wako wa ziada, ndio hapo part timer, ukashirikisha mtu wako wa kwanza na akawa anafanya biashara kwa part timer, ndio kizazi chako cha kwanza, akamshirikisha mtu wa pili na akawa anafanya part timer muda wa ziada, ukamshirikisha mtu wa tatu na akafanya kwa muda wa ziada, ukamshirikisha mtu wako wa nne akafanya muda wa ziada, afu ukashirikisha mtu wako wa tano likawa ndio jembe lako, likawa anafanya hii biashara kwa muda wake wote, yani full time. Sawa. Tukichukulia mfano kwamba ndio umeanza biashara mwezi huu wa pili. Sawa. Alafu ile jembe lako au mtu wa kizazi chako cha tano kuja kumpata Disemba. Kampuni inasema nini? Hakuna kupitana. Kwa nini hakuna kupitana? Kwa